Na baba yangu mmoja naye alikuwa hanikubali. Unajua kuna mababa ambao hakukubali tu, hujamkosea ila hakukubali tu. So na baba yangu mmoja mimi hanikubali. Alikuwa hanikubali. Nilikuwa na shauku, nampenda Mungu na najua. Na alikuwa anahubiri injili analetea watu kanisani, lakini alikuwa hanikubali tu. Sijui kwa nini bana. So kuna wazee wake na wakubali, wazee watu wazima wakikemea mapepo, kemea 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 kemea, kashindikana. Huku nasikia shauku inaniambia nenda jihudhurishe. Unajua kuna mtu unajisogeza ili uitwe. Wapi? Kuna ile unamkodolea mtu ile akukonyeza kwambie ya we. Kwa hiyo unashangaa mtu anafundisha namna hii, anakuangalia lakini muangalio wake sio wa kuangaliana, ni wa kodi. Ni kwamba yaani kwa mfano sio nielewesheje sasa? Ma protocol. Mimi ninavyowasiliana, mimi naweza nikawasiliana na Bright hapa, nyie wote msielewe kwa sababu pale alipo amekaa lakini ni kama anasikiliza order. Kwa nikifanya tu anaelewa nini maanisha. Wakati hujaelewa, ushangaa amenyanyuka ameenda amefanya kitu, si ndio? Sasa mimi niko pale namwangalia mzee wangu kwa kodi, yani kwamba mzee niko hapa nisaidie, nitumie. Namwangalia mzee kwa sababu mzee anajua hizi show mimi nazipiga vibaya mno. Lakini mzee ananibania. Na kwenye umati ndio sema ya kuonyesha Mungu amekubariki na kipi? Si ndio? So mzee ananibania, akaita wazee wake, kemea wazee wanatema mate si mchezo. Pwa. Namhurumia sister wa watu akisema nitafanyaje sasa? So unajisogeza karibu pale ili mchungaji anione. Ah, nikaona mchungaji bado. Ikabidi niende kabisa pale hivi perpendicular like. Mtu yuko tu hapo. Kistaarabu kuna namna fulani unaonyesha, ah, mchungaji wapi? Sasa na mimi nina kiburi fulani ambako hakana madhara kwa mtu mwingine yoyote. Ni kwangu tu. Nikasema sasa let me pray washindwe wote ili Mungu tu amtuambulishe kwamba hana graces. Heshimu neema, tutatofautiana. Wakakemea. Kuna mzee mmoja yeye hata pepo leo na kelele kiasi gani, yeye ana power namba moja na nguvu. So hata pepo leo ina nguvu kiasi gani, anaweza kulituliza kwa nguvu za mwilini kabla ya za rohoni. So mzee, na ni mzee ni ana kitengo pale, kwa ni mzee wa mishemishe nini, wageni nini. So mchungaji alikuwa anavuta gap hapa akisubiri mzee afike kwa sababu mzee wa vitengo. So mzee amekuja pale na ile confidence kwa sababu yeye anajikubali ndio vitu vyake. So mzee ameingia pale, mimi mwenyewe nikasema hivi, ah, basi imeisha. Kwa sababu mzee mwenyewe ashafika na ndio mzee wa mavitu yake haya. Kazi ishaisha. Mzee akafika pale. Picha linaanza, mzee akatoa koti. Wow. Akaweka. Unajua kwa nini alitoa koti? Timu yote ya prayer imefeli, imekaa pembeni. Mbona namna hiyo? So akaona kama mpaka timu imeshindwa, hii si mchezo, akatoa koti. Akaanza katika jina la Yesu. Sasa yeye ana hekima zake nzuri sana. Yeye haendi kama nyie, si mnakemea kwa yeye anaweza akaanza vitu ambavyo hata havihusiani. Yeye akafika tu pale akaanza kusema wameshindwa. Tumenyang'anya mamlaka. Yaani anaongea na yeye, mtu yuko kule yeye anadili. Wameshindwa. Msiogope, anza kushangilia, piga makofi. Sasa unajua hivyo vitu vinaamshamsha. Watu wakachajiwa, wakaanza kunyanyuka tena. Sasa wakasema pengine kazini. Bwana wewe acha upigwe moto katika jina la Yesu. Pepo toka, huyu chomeka, huyu ungua, huyu yaani pepo yenyewe inachanganyikiwa, nitoke nibaki nifanye niungue nifanyeje? So pepo liko tu hapo katika jina la Yesu, chomoka, huyu piga kelele utoke, huyu wewe ni nani jitambulishe. Huyu. Kwa hiyo vurugu ni nyingi. Kuna pastor mmoja ashira anamjua, anapenda kusema nena kwa lugha, nena kwa lugha. So yeye hataki kujua uko rohoni wala vipi, yeye anataka tu nene kwa lugha. Kwa hiyo akasema nena kwa lugha. Watu wakaanza roko toso sokoko pato pa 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 shono momo sono zikanenwa lugha hapo wapi? Pepo unanena kwa lugha. Lugha ni mahusiano kati ya Mungu, mtu na Mungu, mahusiano binafsi. Pepo likanena lugha alielewi. Huyu ameshaliambia chomeka, huyu kimbia, huyu jitambulishe. So pepo lina kiwewe. Pastor alipoona sasa mbona timu imeshindwa sasa, akasema basi tulieni hapo, niachieni huyu mtu. Silimwambia na nguvu za mwilini. Basi akamnyanyua wa, akamnyanyua wa, akamnyanyua, akamkalisha kwenye kiti. Kaanza na kuvunja miguu, na kuvunja mikono, na kuvunja miguu, na kuvunja mikono. Pepo linakaolewa namna gani? Pepo hana time. Alafu baada ya pepo lianza kuogopa, lianza kusema sasa we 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 we, hiyo mbaya hiyo, we hiyo mbaya hiyo. Ukiona pepo linaanza kufanya unatubu mpaka dhambi za mwaka jana. We, mimi nimeishi huko. Unatubu mpaka dhambi za mwaka jana. Unaacha kwanza pepo. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna uovu wote uliositirika, Bwana, na utubia sasa katika jina la Yesu. Dhambi za gizani, dhambi za sirini, Bwana, kwa damu ya Yesu zisionekane. Pepo likianza dharau ya hali ya juu sana. Akaanza na kuvunja miguu na kuvunja mikono, si nini nini. Pepo linafanya tena.
Baadaye akapiga piga hapo, pepo likasema haya, ili niondoke nataka maji ya baridi. Hivyo hivyo. Nilichoshangaa sasa ni pastor anaagiza shemasi kalete maji ya baridi. Nikasema kwisha habari, kwisha habari, unatii pepo, kwisha habari. Pastor alikuwepo akasema no, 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 mtumishi usitii pepo. Sasa kumbuka nia yake, yani ari yake tayari kwishaibuka. Pastor alimwambia usitii pepo, naye akapigwa. Kwa hiyo kilichotokea, naye akasema basi mbebeni mpeleke ofisini pale, baba akimaliza majukumu atamshughulikia. Tumeshafanya kazi kubwa, iliyobaki ni ndogo tuyofahamu. Dakika za jioni ndo kashikaji kanaonekana namna hii kwamba kumbe kapo. Mimi ni kijana, wale ni wazee, na waheshimu, na waheshimu wazee. Mimi ni kijana mdogo. Nasema mtumishi, mtumishi, mtumishi. Hana neno, yani hana kwamba afanya nini. Maana yake anyway, sasa wanawe angalau ushiriki tu. Oya. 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 Njaa ni muhimu, kiu ni muhimu. Nilikuwa na njaa muda mrefu nipewe nafasi. So shauku imejaa huku ndani. So niliwaambia tu mtumishi, hebu nipe mwendo wa kuendea ile jambo sasa. Hebu ona ule mwendo ambao nimeenda nao. Unadhani nimeenda hivi? No, kuna mwendo. Mtumishi, kuna mwendo. Sio tumeenda hamna. Kumbuka umeitwa kwa heshima na tayari ulikuwa na mashauku. So kuna mwendo. So ulivyoitwa lazima uende kitakatifu kwanza, kwa sababu hujiamini, lakini moyoni nasema nilikuwa naisubiri sana ile nafasi. So nikafika pale taratibu tu na kahekima kangu fulani, sijahangaika, Mungu anajua. Nikauliza tu, ni nani aliyekuja naye? Umati umejaa, wachungaji wameombea. Ni nani aliyekuja naye? Kwa sauti ya utoto, hapa nazungumzia 2019, very young boy, very young, brilliant in the things of God, akili nyingi kwenye mambo ya Mungu. Nimemkunywa Uebert Angel, uniambie kitu, shauku ni kubwa. Nikaambiwa ni mama fulani. Kata mama fulani, karibu, njoo. Ni mara yake ya kwanza kuja hapa. Ah, hapana, tunakuja kwenye ibada za katikati na nani na nani, lakini hajawahi kuombea, aliwahi kuombewa na mtumishi fulani kutoka Kongo, sio nani na nini na nini, kajirudia tena. Sauti kaniambia muulize kabla ya leo alikuwa wapi, alisafiri kwenda wapi? Nikauliza kuna safari yote alifanya hivi katikati? Akasema ndio, hata hivi ninavyoongea ametokea safari jana. Ametoka wapi? Ametoka Moshi kwao. Ah. Wote sasa hapo matumaini yakaja kwa prophet. Unajua raha prophet ubahatishi. Kitu cha kuuliza kuna sehemu alisafiri, wakaelewa na kodi imeconnect, wakasema basi. Nikasema basi shida iko kule, kwa hiyo tusihangaike na hapa. Alipoenda kule kuna vitu alifanya kule, sio mambo ya miungu. So huyu tuache naye turudi kule. So nini cha kufanya? Tuna malaika rohoni. Tutumia malaika rohoni kwa tuma wakaenda wakashambulie kule. Wakimaliza kazi kule huyo ananyanyuka. Kila mmoja amtumie malaika, amtume malaika aende akavuruge kazi. Kazi gani? Walipoenda kule walitambika. Huyu hana wazazi, wazazi wake walishafariki. So walienda kule wakafanya masherehe, wakala vitu vinaitwa visusio. Akasema ni kweli mtumishi alisema anaenda kujengea makaburi ya kwao. Hata kama ni wewe, hata kama una imani, imani sinakuja tu. Automatic imani inakuja. So mambo tukaanza katika jina la Yesu, tunavunja maagano yote. He? Tunasema eh. Kuna kahali kanakuja, si ka kiburi, si ka majivuno, sema ka confidence. Kakaja, tukapiga katika jina la Yesu. Tunakata, tunavuruga, tunavunja. Wote sasa ni lugha moja, kwa sababu tunavuruga tu. Baada ya muda matapishi kadhaa. Binti anasema namna hii. Anasema Mungu ni mwema. Mungu ameniponya. For the first time pastor wangu ananiita, ananiambia hivi, ananiambia kama ukiendelea kunyenyekea utafika mbali. Hilo ndilo silisahau. Lakini nilipata baada ya kiu. What if ningeondoka? What if ningeondoka? Sema amina. Una kiu, unamtaka Mungu kwenye lipi? Be specific. Mungu nakutaka kwenye eneo la uchumi. Be specific. Mwambie Mungu ukweli, Mungu simfiche. Mungu mimi nakutaka kwenye eneo la hekima. Mungu mimi nakutaka kwenye eneo la maarifa. Mungu mimi nakutaka kwenye eneo la upako. Nakutaka kwenye eneo fulani. Usimwendee Mungu kwa ujumla, japokuwa ni jumla, mega kipande chako. Karama sio kwa ajili ya mtu mmoja, kila mtu anapewa cha kwake. Shauku yako wewe umeifunua kwenye lipi? Shauku yako umefunua kwenye lipi? Namtaka Mungu ndio. Biblia yenyewe inasema mtakeni Mungu na nini? Na nguvu zake. So si Mungu pekee, na nguvu zake. Mimi nijua ukimpata Mungu inatosha. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Be specific. Be specific. Unamtaka Mungu kwenye eneo lipi? Hatuwezi wote kuponya, hatuwezi wote kufufua, Hatuwezi wote kutabiri, hatuwezi wote kufundisha, hatuwezi wote kufanya makubwa kwa namna hiyo, ila kila mmoja anaweza akawa bora kwenye eneo lake. Haleluya. So nini kitatufanya tujue wewe ni mtamu wapi? Njaa ulionayo. Mimi kuna watu siwezi kuwasikiliza, sio kwa sababu sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu. Lakini hata ningewasikiliza napata hekima ambayo sitaitumia. Ila nikisikia Yubert Angel anafundisha, nitasikiliza. Apostle anafundisha, nitasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vyakula vyao kuna eneo langu mimi nashiba. Njaa ya chips, kuna mdogo wangu mmoja alikuwa anasema nimeshiba, anaweza kusema nimeshiba chips lakini sio soda. Au nimeshiba wali lakini sio nyama. Manake kuna namna na tumbo lake anajua kulibalance kwamba shibe hii ni ya wali, ila kanaona kama kuna nafasi ya nyama huko. So nawe lazima ujijue namtaka Mungu kwa ukubwa gani na wapi. Paulo anasema zitamanini sana karama za rohoni, hasa kutabiri. Manake yeye anakuambia kabisa kwamba okay, unaweza kutamani nyingi lakini hasa hii. Sasa wewe usimfuatishe yeye, yeye ameongea kulingana na yeye anavyotaka. Wewe unaweza kusema hivi hasa kufundisha. Watu wa Mungu, njaa itatutofautisha. Tunaomba njaa, tunaomba njaa, tunaomba njaa.